By virtue of we were not approached at all.
Kamati ya usalama katika kaunti ya Narok imeandaa warsha ya siku 3 na washikadau wakuu ili kujadiliana kuhusu hatua za kupambana na pombe haramu katika kaunti hiyo. Mratibu wa kaunti ya Narok, Kipkech Lotiatia alisema uamuzi huo umeafikiwa kufuatia kuongezeka kwa idadi ya wahalifu unaoathiriwa na unywaji pombe kupita kiasi. Alisisitiza kuwa kamati ya usalama ilikuwa na wasiwasi kwamba familia nyingi zinavunjika, watoto wananajisiwa na wengine kuuawa kwa damu baridi kwa sababu ya pombe haramu.
Illicit brews and drug abuse. So
Yeah, tafadhali.
For
Yeah, thank you. Odhiambo. I work for World Vision Kenya.
County. I'll request that the commission, kamati ya usalama, alafu tuendelee na program, ujitambulishe na vitengo ambayo inasimamia.
Kuna pombe ambayo inapeanwa lisensi katika mabaa, katika sehemu zinazofaa, lakini kuna pombe ambayo inaendelea ambayo sio pombe bali ni sumu kiasi, ambayo inauzwa kule mashinani, ambayo huwa inachanganywa sijui nini na nini, na ile sio pombe, ile ni mtu kujifaidi yeye mwenyewe. Na hii naomba serikali na naunga mkono wao kukomesha, na nashukuru serikali kuu kwa kuanzisha hii mambo kule juu na kuleta hapa katika chini ili kwenda katika vijijini.
And the serious is serious because those who are partaking in this menace are young men and women, those who are even school-going kids, because we have cases, we have had cases of children. Especially now we are warning those are traders, those are bar owners who are admitting kids during, because by next week most of the schools will be closed. And these are the clients that are being targeted by these traders. So these are the things we are talking about. We are just, this meeting has come at the right time, because next week these joints will be overflown with the kids from schools who are closed school. So it is everywhere.
Na kikundi cha vijana